Ni mapema leo hapa Rungwe Mission katika ofisi kuu za kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini, ambapo tunapokea ugeni mkubwa kwelikweli. Ni ugeni kutoka kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Mbozi, ambapo wamekuja kutembelea katika maeneo haya ya ofisi kuu za kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Uhali gani popote pale ulipo mtazamaji wa Njiwa Media, nikualike tena kwa siku hii ya leo ambapo tunakutana tena tukiwa hapa hapa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini, hapa palipo na ofisi kuu tunaita wilaya ya Rungwe kwa ile kijiografia na mgawanyo wa kiserikali, lakini pia tunaita kata ya Kiwila pamoja na kijiji cha Ilolo. Eneo hili ni kitongoji cha Kisungu ambapo ndipo panapopatikana ofisi za kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Mimi naitwa Jongo. Leo kama mnavyoona ni kuwasili kwa wageni kutoka katika jimbo la Mbozi ambao wamekuja kutembelea katika ofisi kuu za kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Ni kamati tendaji hii kutoka jimbo la Mbozi ikiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri kuu ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Mbozi. Hapa namzungumzia mchungaji Lawrence Mzoa akiwa ameongozana na viongozi wenzake akiwemo makamu mwenyekiti, katibu mkuu, lakini pia mkurugenzi wa miradi yote yanayopatikana ndani ya jimbo la Mbozi pamoja na dereva wao ndio wamewasili namna hii ambayo mnakwenda kutizama. Naam, wanapokelewa na kamati tendaji ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini ikiongozwa na mchungaji Ezekiel Mwasamboma ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri kuu ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Lakini kwa hapa mtakwenda kuona wakiwa wanaonyeshwa mazingira mbalimbali ikiwemo makumbusho inayopatikana ndani ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini maeneo haya ya Rungwe, wakiwa wameongozwa na katibu mkuu wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Hapa namzungumzia mchungaji Steven Mwaipopo ambaye ndiye anaonekana katika picha hapo. Naam, tutakwenda kuangalia safari yao ambayo wameifanya kuja kutembelea huku, ikiwa ni safari ya kitalii pia, lakini pia ikiwa ni safari ya kujifunza mambo lukuki ambayo yanapatikana hapa Rungwe Mission palipo na ofisi kuu ya kanisa la Moravian Tanzania. Kwa kwanza twende tukaangalie safari nzima ya kuingia makumbusho, kisha tutakapokuja kurejea tutakuja moja kwa moja kuwasikiliza wao wenyewe. Hapa tutaanza kumsikiliza mwenyekiti wa halmashauri ya jimbo la Mbozi, lakini baadaye tutakuja kufunga na mwenyekiti wa halmashauri kuu ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Mimi naitwa Jongo, endelea kufurahi. Yes, ni Njiwa Media.
Acha niwaeleze watu wote habari zako, ili wakujue wewe kuwa ndiwe Bwana wao.
Niwaeleze watu wote habari zako, ili wakujue wewe kuwa ndiwe Bwana wao. Hakuna tena hata kama mimi mzee mkongwe na kuomba e Mungu we, hakuna tena hata kama mimi mzee mkongwe na kuomba. Acha niwaeleze watu wote habari zako, ili wakujue wewe kuwa ndiwe Bwana wao. Acha niwaeleze watu wote habari zako, ili wakujue wewe kuwa ndiwe Bwana wao.
Tuna chuo hiki Rungwe, tuna chuo Ileje, tuna chuo Songea, tuna chuo Namtumbo. Na ninaamini likiwa jimbo kule basi vile viwili
Vinabaki Songea na Mtumbo kwa Barnaba Mrundi. Bado ni mkuu wa chuo. Tulikuwa tunakutana bwana kwenye vikao vyetu.
Kumbe ulikuwa mkuu wa chuo.
Sasa
Okay, ndio maana mnafahamiana. Haya bwana, ngoja naye tumfikirie ukatibu mkuu.
tunakutana bwana huko kwenye kwa sasa hizo umri sasa kunitishia usalama. Hizo umri sasa zinitishia usalama.
Haya, mkuu pamoja na mwalimu, hawa ni wageni tumewapokea kutoka Mbozi, jimbo la Mbozi. Huyu Mchungaji Lawrence Nzoa, mwenyekiti wa jimbo la Mbozi. Mchungaji Elias Sikana, makamu mwenyekiti. Mchungaji Raison Kibona, katibu mkuu.
Karibu sana. Sawa sawa. Baba, karibu sana.
Tunaye mpendwa pale, jina halijakaa vizuri kichwani.
Hongera sana.
Lianda. Emmanuel Lianda.
Yana. Yana.
Lianda.
Yeah.
Yanda.
Lianda.
Lianda.
Lianda. Kwa hiyo Lianda yeye ni mkurugenzi wa taasisi za jimbo.
Okay. Karibu sana.
Lakini pia tunaye sasa wewe rubani wewe?
Karibu.
Simwanza.
Ana mwili kuliko sisi wote.
Simwanza. Simwanza huyu.
Unaweza ukakosea ukapokea begi la kwake kuliko sisi.
Kumbe mdogo wa Jacob huyu.
Mdogo wake.
Simwanza yeye ndiye rubani dereva.
Kiongozi, karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Unaweza kueleza kwa ufupi sana maana tunakimbia.
Sawa sawa.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana mkuu.
Baba mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu mkuu, mkurugenzi na bwana rubani. Karibuni sana.
Asante sana.
Kama kutambulisha baba katibu mkuu kwamba mimi ni Naitwa John Mwangalema, ni mkuu wa chuo. Mwenzangu anaitwa Victor Mwaipaja, yeye ni mratibu wa mafunzo. Ndio tupo hapa tunasukuma gurudumu. Kifupi, chuo chetu kina kozi kuu nne: kozi ya ufundi magari, ufundi umeme, ufundi seremala na ufundi ushonaji. Na short course kwa muda mfupi wa carpentry nani kompyuta. Lakini hata hizi kozi zote ni za muda mrefu na muda mfupi vile vile.
Mpaka sasa ndio tumeanza mafunzo kwa mwaka huu, tuna wanafunzi wanakaribia 70. Lakini bado tupo kwenye kuingiza wanafunzi vile vile. Lengo mwaka huu Mungu akipenda tuna wanafunzi 100 mpaka 150. Ndio lengo ambalo tumejiwekea. Kwa bado tunapambana na hizo changamoto.
Hongera sana mama.
Na idadi ya walimu tuko walimu karibia 10.
Okay.
Walimu pamoja na walinzi na staff wengine kwa jumla kama tuko kama 10.
Okay. Hongera sana.
Tunashukuru sana.
Upate uzoefu kwa kweli. Mnapataje wanafunzi?
Wanafunzi, kikubwa hasa kwa kupata wanafunzi ni hao wanafunzi wanaotoka hao.
Okay.
Ndio tume experience kwamba hao wanaotoka ndio wanakuwa ni mabalozi kule.
Na maajenti wetu.
Maagent.
Zao.
Tunavyofanya vizuri kwa hawa, hawa ndio wanapeleka ujumbe.
Ndio. Okay.
Mafunzo mazuri, vifaa wanavyotoka ndio wanapeleka ujumbe huko.
Okay.
Haya mengineo kwenye matangazo yapo, matangazo mwaka huu yanaleta matokeo mwaka kesho kutwa.
Ndio.
Watu wana muda mrefu wa kufikiri
Wakufikiri
kuliko kutenda.
Okay.
kuliko kutenda.
Nashukuru sana.
Kwa kubwa ni hilo sana sana.
Ninaitwa Mchungaji Lawrence Mikael Mtuya Nzoa, ni mwenyekiti kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Mbozi. Sisi ni kamati tendaji ya jimbo la Mbozi ambapo tumekuja leo kujifunza katika namna ya archive, yani jumba la makumbusho, jinsi ambavyo kanisa hili la Moravian tangu lilipoingia katika nchi yetu ya Tanzania mwaka 1891 kuna vitu vingi sana vya ukumbusho. Tumekuja kamati tendaji tukiongozana na mwenyekiti, makamu mwenyekiti Mchungaji Julius Kana na katibu mkuu Mchungaji Raison Kibona, alafu mkurugenzi wa miradi yetu ya jimbo la Mbozi ndugu yetu Emmanuel Lianda, pia dereva wetu ndugu yetu Jeremia Simwanza. Lengo la kuja kutembelea katika jimbo letu la Kusini ni kujifunza, kama nilivyosema awali, kwamba kujifunza jinsi ambavyo wenzetu wametunza ukumbusho wa mambo mengi ya kale. Kwanza tukiangalia katika elimu na afya, wenzetu wa misionari walikuwa ni wa kwanza kuleta injili katika nchi yetu ya Tanzania, na ni miaka mingi imepita sasa, karibu miaka 130 na kitu sasa kufikia leo, kama 134, ni miaka mingi sana. Lakini chanzo cha elimu katika mkoa wetu wa Mbeya ulianzia na wamisionari hapa Rungwe kupitia kanisa la Moravian. Lakini pia ukiangalia chanzo cha afya, tabibu, tiba, hospitali, zahanati, vituo vya afya, walileta pia wenzetu wa misionari. Kwa hiyo nia yetu ya kuja kujifunza, kwa sababu na sisi Mbozi pia imekuwa ni jimbo ilikuwa ni mission kutoka huku Rungwe tangu mwaka 1895. Kwa maana ya kwamba kwa kuwa tulikuwa jimbo Mbozi, nia yetu na lengo letu ni lile lile, kutunza archive, kutunza makumbusho, kwa sababu pia mkoa wa Songwe sasa ambako ndiko kuna jimbo la Mbozi ni kitovu cha elimu na afya. Tumeona pia tuangalie baadhi ya wenzetu wa misionari wa kwanza kufika, wale wote waasisi wa kanisa ambao pia wengine walikuja maalum kwa ajili ya taaluma zao kama mafundi carpenter, mafundi gereji, matabibu wa afya na kada nyinginezo. Kwa hiyo pia tumekuja tujifunze, alafu pia na kule kwetu pia tukaendeleze, kwa sababu serikali yetu pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetushawishi na kutushauri kwamba kwa kuwa Mbozi ni kitovu cha elimu na afya, pia na sisi tuwe na sehemu ya makumbusho. Kwa hiyo makumbusho yale, kwa sababu kuna wamisionari wengine pia walifanya kazi huku jimbo la Kusini, wakaendelea pia kufanya kazi katika jimbo letu la Mbozi. Kwa maana hiyo sasa wamewekeza hata kule, na sisi tunakwenda kufanya vile vitu pia, ili angalau Watanzania wenzetu wakija wajifunze, waone jinsi ambavyo wamisionari walifanya kazi kule. Tunawashauri ndugu zetu wa Tanzania, hawaoni labda hawajajua tu, tunawasihi kwamba waje wafike hapa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini huku Rungwe Mission, waone pia ukumbusho wa vitu vya kale, vitu vya asili vilivyotumika katika namna yoyote ya maisha, na namna ya mwenendo wa elimu na afya, zaidi sana katika Injili. Watapata vitu vingi sana huko. Sisi tumejifunza vitu vingi sana, jinsi ambavyo babu zetu walikuwa wanavaa mavazi gani, walikuwa wanatumia zana gani za kuweza kusaga nafaka, walikuwa wanatumia mawe, walikuwa wanavaa ngozi katika namna ya mavazi yao, walikuwa wanafunika tu sehemu ya kumstiri mwanaume au mwanamke, lakini kupitia haya magome ya miti ambayo kwetu leo tunavaa nguo hizi, lakini hazikuwepo. Kwa hiyo tumejifunza pia kuona picha halisia na historia, jinsi ambavyo kila kimoja kimeelezwa na kuelekezwa. Kwa hiyo pia tuwaone, tuwahamasishe. Pia tumeona vyanzo vya maji. Kwa nini wamisionari walipenda kukaa waligundua kwamba ni sehemu yenye uhai na uzima, ambapo kuna vyanzo vya maji vizuri sana. Kwa hiyo pia na Kwa namna hiyo pia tumeona pia kuna shule ambayo ilianzishwa na wamisionari, ingawa leo hii inatumika na serikali yetu, lakini pia ni kitovu cha elimu. Kwa hiyo tunawakaribisha pia Watanzania wenzetu na kutoka sehemu zinginezo pia wafike hapa Rungwe Mission, wajifunze, waone makumbusho ambayo yapo na yanaendelea kuleta uhai kwa siku ya leo kutokana na chanzo cha asili, jinsi ambavyo Mtanzania au Mwafrika alianza katika hali ya utamaduni huu. Nipende kuwashukuru sana ndugu zetu kanisa la Moravian, Baba Askofu Kenneth Panja, lakini pia mwenyekiti wa jimbo hili la Kusini Mchungaji Ezekiel Mwasamboma, na makamu mwenyekiti ndugu yetu Jairi Sengo, na katibu mkuu ndugu yetu Steven Mwaipopo, na wote ambao wametupokea katika. Lakini pia tunapenda kuwashukuru sana Njiwa Media ambao pia wanafanya kazi kubwa sasa ya kuweza kuchukua habari mbalimbali na kuzieneza ili Watanzania wapate kujua kwamba huku kuna eneo pia la kihistoria ambalo ni zuri sana, linatupa ukumbusho hasa kwenye mashule yetu. Pia tunawahamasisha wanafunzi, walimu waje wawalete watoto wetu wajifunze kuona. Wakisikia kwamba leo wazee wanavaa viatu, sisi tumetembea shuleni, babu zao walikuwa wanatembea bila viatu na bila mavazi, wanakwenda jinsi walivyo. Mama utakuta anafunika tu hapa mbele, lakini maziwa yako nje na mtu anakwenda jinsi alivyo. Lakini kuna makumbusho yote ambayo yametunza historia ya uhai na maisha yetu. Tunasema asante sana.
Mpendwa mtazamaji wa Njiwa Media, mimi naitwa Mchungaji Ezekiel Andendekise Mwasamboma, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini. Leo tumepokea ugeni kama jimbo, tumefurahi kupokea ugeni kutoka Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Mbozi. Kamati tendaji ilitutembelea kwa ajili ya kuja kujifunza kuhusiana na makumbusho yetu ya kanisa ambayo tunayo hapa na kuona nini wanaweza kujifunza kutoka kwetu ili na wao waweze kuwa na makumbusho, tukijua kwamba Moravian jimbo la Mbozi ndio kanisa pekee ndani ya mkoa wa Songwe. Kwa hiyo chini ya uongozi wa serikali ya mkoa wamevutwa kwamba wakijifunza basi na wao wakaanzishe makumbusho yao kule Mbozi, ambayo kimsingi kazi yake ni kubwa, si tu kwa ajili ya kanisa lakini pia hata kitaifa. Kwa mfano hii makumbusho ya kwetu hapa Rungwe inatumika mpaka na wanafunzi wa kufanya field kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine, lakini pia tumekuwa tukipokea wageni mbalimbali kwa ajili ya kujifunza kutoka kwenye makumbusho. Na hapa kama asili ya kanisa la Moravian pia wametamani kuona ofisi zetu, lakini pia na kuona mfululizo wa viongozi, hasa ofisi ya mwenyekiti tangu kiongozi wa kwanza Theodore Meyer ambaye alitawala au aliongoza tangu 1891 mpaka 1915 mpaka huyu ambaye yupo sasa Mchungaji Ezekiel Mwasamboma ambaye ameingia 2022 Disemba na mpaka sasa ndio anaendelea mpaka hapo sinodi itakapo fanya uchaguzi tena. Pamoja na makumbusho, lakini pia walikuwa na nafasi ya kuona kanisa la kwanza la Kimoravian Tanzania, ushirika wa Rungwe, walipita kuona, lakini pia na kuona chuo cha ufundi Rungwe ambacho pia ni miongoni mwa kazi za wamisionari. Walipoingia wamisionari walijenga kanisa, wakajenga shule, lakini pia wakawa na hospitali ambayo haiko maeneo haya. Lakini pia walitamani kuona shule ya sekondari Rungwe ambao walikuwa wanaisikia kwamba iko ndani ya eneo la kanisa, wamefanikiwa kuiona. Kwa kimsingi au kifupi, kwao ilikuwa ni siku ya furaha, lakini pia ilikuwa sehemu ya outing, hasa kama wajukuu zetu Mbozi wamezaliwa na jimbo la Kusini Magharibi, ambalo jimbo la Kusini Magharibi limezaliwa kutoka jimbo la Kusini. Walifurahi kuwa kwa mzee wao mkongwe, kanisa kongwe Tanzania la Moravian ambalo ni kanisa la kwanza Afrika Mashariki na Kati. Tunamshukuru Mungu kupokea ugeni huo, ulikuwa ugeni wa baraka. Ya mpenzi mtazamaji wa Njiwa Media, tupende kukukaribisha kwamba Rungwe ni zaidi ya eneo la misioni, ni eneo pia la kujifunza. Kupitia Njiwa Media ni kukaribishe kuja kuona makumbusho yetu. Hapa utaona zana na vifaa na vitu mbalimbali ambavyo ni adimu vimetumika na wazee wetu enzi hizo, kuanzia zana za kivita, zana za uzalishaji na lakini pia kuna nyaraka za zamani sana zipo zimetunzwa pale makumbusho. Utajifunza vingi sana. Utampata ndugu yetu wa Makajongo, lakini na dada Suzana Mtawa watakuongoza kujifunza yaliyomo katika makumbusho. Utaenjoy. Karibu sana.
Mimi nisimame namna hii nauza sura, wewe kwako na rekodi.
Hamna.
Kule unanipa wakati mgumu sana. Anyway, naanzia wapi niishi? Ndo nafunga.
Tunafunga.
Fine.
Bila shaka umekwisha kutazama safari nzima ya viongozi wa halmashauri kuu ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Mbozi waliokuja kutembelea hapa katika ofisi kuu ama zilipo ofisi kuu ama makao makuu ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Hapa ndipo jimbo mama tunaita, lakini kwa wengine sasa hivi kwa sababu jimbo limetanuka, lakini pia limeweza kuzaa, tuna wengine wanaita jimbo bibi, lakini kuna wengine ni jimbo mama, lakini mimi nipo hapa ndani ya Rungwe. Umekwenda kuona safari nzima ya kuelekea makumbusho ambapo kamati tendaji kutoka Mbozi wameweza kujifunza mambo lukuki pale, lakini pia umeweza kuona kanisa la kihistoria ambalo lipo inasemekana kuwepo tangu mwaka 1891. Hapa nazungumzia kanisa la Moravian ushirika wa Rungwe. Lakini pia vile vile umeweza kuona chuo kikongwe kabisa, chuo cha Rungwe Moravian VTC ambacho kipo tangu miaka mingi, takriban kuanzia mwaka 1906 mpaka na saba huko. Chuo hiki kilikuwa kikijengwa na mpaka leo kiwa kinaendelea kutoa huduma. Kikubwa zaidi ni kushukuru sana sana kwa kuwa umeendelea kutufuatilia tangu tulipokuwa tunaanza hii safari, lakini pia umekwenda kuwasikiliza viongozi wenyewe ile hali waliokutana nayo, lakini vile vitu ambavyo wamekwenda kujifunza hapa. Mimi naitwa Gwamaka Jongo na kukaribisha pia kama alivyosema mwenyekiti mchungaji Mwasamboma kwamba karibu sana katika makumbusho uweze kujifunza, nami na kukaribisha uweze kupita katika makumbusho ya kanisa la Moravian yanayopatikana hapa Rungwe. Kuna namba za simu hapo chini zinapita, unaweza ukapiga hizo na ukapewa utaratibu mzima wa kuja hapa. Hiki ni kitovu cha mafunzo kwa watu ambao wangependa kujua historia, na hili ndo kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini, ofisi kuu zake zikiwa zinapatikana hapa Rungwe. Naitwa Gwamaka Jongo kutoka Njiwa Media, mpaka wakati mwingine, asante sana.
Hapo hapo.
Hapo hapa nini tena?
Hapo hapo sasa, yani mbona kama tunataka tubishane?
Tunachoshana.
Tulia hapo hapo.
Kazi moja unafanya mara 10.
Alafu ilikuwa kama imejikata hivi.
Kwa mimi nilikuwa na rekodi. Alafu Kulwa, sikiliza rafiki yangu. Kulwa, kukaa mbele ya kamera ni jambo zito.
Okay, nilichokuwa nakitafuta hichi hapa.
Kwa tunachoshana unajua.
Wow.
Ngumu kweli. Kwa muda mwingine unaona kuna kazi nyingine ngumu. Kwa unaongea kumbe wewe mimi unachola tu ndugu yangu.
Hamna, nilikuwa kuna kitu mimi na test kama kitafanya kazi afu ndo tuanze kushoot sasa.
Huu sio sawa.